Ile kitu chenye kiko hakuna mahali wamesema. Mimi nashangaa mwenzangu mwenye ametoka hapa hivi anasema ati Wajaluo watakuwa wananyamba na sisi tunakula. Wacha tukuambie, Baba Raila yeye mwenyewe mwenye amechagua ndo amechagua. Tusikuwe tunaanza kuwekaweka maneno, tunapangapanga maneno yenye haujafanya uchunguzi, yenye haujajua nini. Mimi ile kitu nataka kusema hivi, mimi na support huyu governor wa Mombasa na namsupport 100%.
Ali Hassan Joho.
Huyu anajiita Absalom, ninamsupport zaidi, maana yeye hata mi nasikia mwingine anasema hapa hivi ati yeye alikuwa analia kama mwanamke.
Ali Hassan Joho.
Wewe ulikuwa hapo hivyo unamuita mwanamke, we ni nani? Wacha tukwambie, saa zingine muache kubeba vimbwembwembwembwe mkikuja kuongeaongea hapa. Unaongea kama nani? We hata umerudi leo, tujui we umetumwa. Wachana na huyu governor, tunasema yeye ametosha kukua party leader ODM, ametosha. Hatutakubali hati ile kitu ati mtu anakuja hapa akishapewa shilingi 10 anataka kuja kuongelea wengine. Hiyo hatutakubali, maana hizi ni mabiashara tumeona siku hizi. Mimi sijapewa hata shilingi la mimi niko Nairobi na mimi namsupport na nitamsupport. Hakuna ile kitu ati watu mshapewa mashilingi 10 huko huko kando kando kwa choo mnakuja kuanza kuharibia wengine majina. Hiyo kitu tumekataa kabisa, na sisi tunasema tunakusupport wewe governor ambaye uko kwa kiti Mombasa, tutakusupport, tunakushikilia, hata tutakushika nguo kama vile Sauli alishikwa nguo. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Waluya, tafadhali Waluya, tuache kukuwa na uwivu, tuache kwenda kwa social media tukianza kuita Oparanya ni mzee, tukianza kusema ati Oparanya ati anaenda kuongeza mabibi wanne.
Tuseme Ali Hassan Joho.
Katiba ya Kenya inakuruhusu hata mabibi 20. Shauri yako, inategemea na mfuko wako, inategemea na akili yako, inategemea na vile umejipanga. Sio ukuja hata mimi nikitaka kuoa mabibi 10 ni mimi mwenyewe nimejipanga, nitajua ni huyu ndampelekea nyama kuota, huyu nusu hivyo, na tunaendelea kimaisha. Sio mnakuja kusema hapa ati kwa sababu Oparanya. Sasa ukiangalia watu wa Nyanza wamefurahia Opiyo Wandayi, wana celebrate, wanafurahia Mbadi. Mbona sisi Waluya tuko na wivu? Mbona tunauana wenyewe kwa wenyewe? Hata ukiona Mluya amepandishwa juu umeanza kuingia roho chafu. Ninawakemea kwa jina la Yesu, nawakemea kabisa. Waluya muamke bana, Waluya muache kulala kama ugali, muache kulala kama maziwa lala. Mimi nafurahia Oparanya na namfurahia kabisa Oparanya, nakuambia hata bibi 8 siku ya kupeleka mahari, mimi ndo nashika mbuzi tukipelekanga, na tunangojea ile siku Oparanya atakuwa anaapishwa, tutaenda kusherekea, tutapiga kudundu, tutadance na tutasema kweli Mungu amekumbuka Western. Haitakuwa ni mchezo ati kila Mluya akipanda.
Tutakula na bado tuna nyamba.
Wajinga wengine pia ninaona ati Mudavadi ameenda Western. Yaani mimi nawauliza nyinyi majenzi wa Kakamega, mko na vichwa mzuri ati mnaenda kuheckle, mnaenda kuheckle Mudavadi, mnaenda kuvamia nini msafara wa Mudavadi. Stupid nyinyi, nyinyi ni stupid kabisa.
Naweza ongea.
Mimi nimesema lazima Mluya aheshimiwe. Asante.